Assalamu alaikum guys, kufika Uarabuni haikuangi shida. Shida inakuanga utaweza kusurvive aje Uarabuni? Umefika, umeambiwa upike, we ndio kupika, we ndio kuosha, we ndio kila kitu. Guys, utawezaje? Najua wasichana wengi, makadama wengi hawapendangi story na kupika. Hata tukienda ofisini huko kwa maofisi, huanga tunachochana. Wewe ukiulizwa sema haujui kupika. Lakini guys, nataka niwaambie kuna siri katika upishi. Upishi ndio kila kitu, na kila kitu lazima ipitie kwa upishi. Mwarabu akikupenda kwa upishi, wewe kuna vitu nyingi sana utakuwa unaepuka. Kwa sababu ikifikia ni chakula, kupata mtu mwenye anaweza kukupikia chakula venye unataka na venye umemfunza sio rahisi. So ikifika ni hiyo time ya kupika, hata makosa zingine utakuwa unatetewa kwanza na Waiguru mwenyewe. Juu tunajua saa hizi Waiguru wamekuwa wavivu kupindukia. Watoto wao hawapiki, hata hadi hawataki kuona jikoni, hawataki kuingia jikoni. Kwa hivyo ukiweza Mwarabu tu na kumpikia guys, utakuwa umegonga ndipo. Atakukumbuka. Na hata ukienda vacation unapatanga wamekonda wote. Sasa guys, mi siko kuhadithia ati napikaje nini nini, hata wewe mwenyewe unajionea process, kila kitu unaelewa venye nimeanza kupika, na nimepika vitu nyingi mchanganyiko. Nimepika vitu zingine zinaitwa balalet, nimepika potato soup with cream, cooking cream, nimepika samaki, unaona, na hizi kuku nimezieka kwa oven, unaona. So leo nimewaonyesha ile kitu yote nimepika. Mi ndio engineer kuka wa huku, na hivi ndio Waiguru alinifunza nipikange kwake. Kila nyumba ina upishi tofauti. Hii ilikuwa chicken masubus, lakini hii chicken tutaitoa tuiweke kwa oven. Sawa, unaweza ukapika chicken masubusi ya kuchanganya na ukose kutoa, lakini hii tulikuwa tunatoa. Guys, hapa kuna kazi. Na utamaliza hii upishi yote, bado utaenda kuosha, bado unaitwa huku, bado sawi gawa, fanya hivi, ndio hivyo. Lakini mimi ile kitu mimi hupendea Waiguru wangu na mheshimu. Kuanzia Thursday, Waiguru atakangi hata nichezewe. Juu Waiguru alishawahi nisoma saikolojia yangu, sijui ashainisoma inaitangwaje. Waiguru anajua nikishautiwa kila kitu inaendanga mrama. Guys, mi sipendi kushautiwa, sipendi kutukanwa, sipendi hata kuangaliwa vibaya, napenda tu kurespektiwa na mimi nikufanyie kazi yako vizuri. Mimi hiyo ndio ilikuwa deal yangu na Waiguru. Nilimwambia nipatie freedom kwa nyumba yako na wewe nikufanyie kazi madhubuti. Nikikosea nielekeze, lakini sio kunishautia ukinipigianga nduru. Na hata yeye mwenyewe akaona akinitetesha kazi ya kunanga, siwezangi kufanya kazi. Kwa hivyo ukitaka nikuwe na nguvu, nikuwe na energy, mi nipatie tu freedom na nipatie peace. So guys, mi nilikuwa napika, hiyo ndio potato, viazi. Guys, unajua unaweza ukapikia watu supu ya viazi na hata I need chochote, ukuwe tu na hiyo viazi, ukuwe na hata gista inasaidia, cream inasaidia, na hizi vitu zote ziko Kenya. Guys, alafu wewe unakuja kwa Mwarabu unakataa kupika. Mtu ulani vitu. Na guys, wacheni niwaambie, hii nayo ni samaki. Zile vitu nimechanganyisha ni vitu nyingi, hata kina rugano wako hapa, kivumbazi wako hapo guys, ndio nawaambianga kivumbazi. Unaona mzungu anapanda kivumbazi Kenya ekari 100, unashindwa inaenda wapi, inakujanga huku. Hapo kuna mchanganyiko wa viungo. Hiyo ni mafuta ya olive oil ndio tunapikanga nayo samaki. Guys, kupika, bei ya kupika, kadama mwenye anajua kupika anafaa alipwe tofauti na makadama kilina. Guys, kama mjaijua, kwa sababu unapika na unaosha. Na kama haujui kupika, hauwezi kujipigia debe. So sometimes ukipata mtu atakupatia peace ya kupika na anakufunza. Mimi Waiguru anatoanga everything from huku kunaitangwa huku Instagram. Ananitumia napika. Ananitumia vitu kutoka YouTube, ananiambia angalia na upike. So mimi hivyo ndio nimelearn kupika.
Anaenda tu anatoa picha from nowhere, video from nowhere, naambiwa nipike na nampikia exactly. So Waiguru anajua hata nimdanganyiaje, najua kupika hata kama sio sana. Na msisahau mimi nilikuwa mama nitilie before nikuje Uarabuni, nilikuwa napika mapilau mwitu, nilikuwa napika bajia mwitu na watu walikuwa wanapenda sana. Nilikuwa na hoteli yangu guys, eh. Ndio hivyo sasa masubusi yetu si mnaona ina hizo kuku, si niliwaambia tutazitoa, si niliwaambia tutazitoa tuziweke kwa oven. Dania msipikange dania, na mkumbuke mchele tulisoak, si mnakumbuka tulianzia mchele na tukaanzia kuku, na hapo ndio niliosha mchele na kuku nikasoak kwa maji. Hiyo mchele nilisoak kitu saa 4 na nimeianza kuipika saa 8. Guys, mchele ukisoak inakuanga nzuri, alafu ukimwaga ile maji hata ikui na sukari nyingi kwa mwili, ukipika ikuongeze sukari nyingi. So unaichemshanga hivyo, alafu unamwaga maji, then unafanya hivyo vitunguu venye umeona, unaweza ukatia ile kitu yote unataka kwa kitunguu, but hawa watoto wa huku wanatakanga plain white, hawataki vitu nyingi. So nimewapikia hivyo, lakini juu nilieka zafarani. Sijui kama mnaweza ona tu zafarani huko kwa umbali. Hawatakangi ati ikue yellow, wanatakanga white. So hiyo mchele na samaki, kuna watu wanakula mchele na samaki na kuna wenye wanakula masubusi. Na guys, wacheni niwaambie, mimi siambiangwi nitapika nini, siambiangwi kiasi yenye nitapika. Waiguru ananiambianga fulani na fulani na fulani watu wangapi wanakula. Akishaniambia ni watu wangapi wanakula, mimi najuanga venye makadama huku wanakulanga na ninajua venye tumbo ya kila mtu venye wanakulanga. So mimi upika chakula kulingana na watu. So leo nimepika kuku tatu. Guys, mchele, hii mchele unaona nilieka vikombe 4. Na ya white nikeka vikombe 2. Na hii chakula itaisha, hata itaisha, lakini itatosha. Hawa Waarabu wakulangi hii chakula, most of hii chakula sisi makadama ndio tunakulanga. Hiyo ni potato unaiblend namna hiyo. Guys, unapikia mume wako, watoto wako. Oi Mungu, unifikishe Kenya nipikie watoto wangu. Hii sasa ni ya soup, potato soup with cream, cooking cream. Tumeweka hiyo, si mnajua hii ni ile butter, hiyo ndio cooking cream. Unabakisha tudogo kama uto, zingine unasaga na zingine unabakisha kidogo. Kitunguu usiache iive ikue black juu itaonekana kwa supu. Hiyo supu itakangi makolokolo nyingi. Na kwa hiyo supu nilieka maji na nikaweka white pepper na nikaweka kitunguu ya kusaga powder, onion powder. Bas, haitakangi vitu nyingi, si mnaona? Haitakangi vitu nyingi, kanatakanga tu kukua ka smooth, ka simple and clear. Mnaona hii white pepper. White pepper ni nzuri sana guys, ni nzuri sana, ni nzuri sana. Haya, hata kispiritual ni nzuri. Haya, tumeona nimeweka maji, mimi sidanganyangi, nimeweka maji, lakini zile process zingine singeweza kuonyesha kila details cause guys mnaelewa. So hapo tumeweka cream, tumeweka hapo cooking cream na zile viazi niliwaambia unaachanga zikiwa hivyo na zingine unasaga. Unaelewa? Sasa hapo nimemwaga supu, potato soup. Si mnaona? Unapika namna hiyo vizuri, kakitu kanyororo, kakitu kazuri. Na ujue watoto wanakunywa wanasikia mzuri sana guys. Ila hii chakula ni ya kunonesha. Hapa utanona ukikunywa hii supu we nanona, yani we nanona. Wamama, ukikunywa hii supu unamea makalio. He, mchele yangu si munaona? Si niliwaambia mimi ni engineer cooker. Guys, muganga wenyu halal anajua kupika. Yaani mimi najua kupika alhamdulillah, si sana, lakini Waiguru anafurahianga chakula yangu. Si unaona? Si unaona? Hivyo ndio tunapikanga. Samaki si mnaona nilitayarisha na nikaeka. Usijali venye inakaa, but ni tamu sana. Si mnaona makuku, eh? Zile tunazionanga huko tunasema kuku za kuzunguka. Na huku Uarabuni hata hatuzipendi, hata tushughulikangi. Na tushughulikangi nazo, tushakula mpaka tukachoka. Hapa napo tumekuja kwa ile kitu niliwaambia inaitwa balalet. Mnakumbuka nikiwaambia balalet? Balalet ndio hii sasa tunaandaa. Tunaandaa Balalet ndio hii. Hii nayo inapigangwa sukari. Ndio niliwaambia huku kwa Uarabuni, Mungu ndio atatusaidia. Mimi hii hata uninyonge siwezi nikakula, hata unitandike siwezi, hata Waiguru aniambia ataniongeza mshahara siwezi. Guys, hapa simu yangu siku hizi imekuwa yeah, so guys, hiyo ndio balaleti. Umeona hiyo process yote? Hii sasa ndio balaleti. Hii niliwaambia hata Waiguru aniambia ataniongeza mshahara, siwezi nikakula hiyo sukari yote nani ya kule. Ndio niliwaambianga na ninawaambianga every day. Uarabuni ni mahali unaweza ukatoka na ugonjwa wa sukari, kwa sababu hizi zote ni glucose, na ukikula glucose kwa wingi inaweza ikalete shida ikikuwa nyingi kwa mwili yako. So guys, hivi ndio tumepika. Ndio hiyo rose water, simuliwa na rose water na zafaran, unamwagia hivyo, na simuliwa na tulia kabata. Unapika hivyo, chakula yako inakuwa madhubuti. Na guys, nikamalizia upishi yangu hapo. Kama umelike, umependa, nipatie like.